Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda kila chote ambacho ni kizuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, alislamu nadhif fatanadhafu. Inshallah nitakuarifu kile ambacho hicho kinamaanisha, lakini kwanza ningependa tuingie katika kitengo cha kusikiza kaswida, kisha tutaingia katika mawaidha. Mie wako Abdurazak Inguti anakukaribisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مولاي صل وسلم دائما.
Alislamu nadhifu fatanadhafu ndiyo kauli ambayo Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aliweza kuisema kwa masahaba wake, yaani kuwa Uislamu ni usafi na hivyo basi tuwe wenye kuwa wasafi. Insha Allah, mada yetu ya leo ambayo tunazungumzia ni tahara, na tuko na Sheikh Juma Ali ambaye yuko tayari kutuelimisha leo hii. Usiende mbali.
مولاي صل وسلم دائما.
Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala nabiyina alkarim dim bikitabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tarbahu wa tanju. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chake Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, bado tunaendelea na mada yetu ya kwamba fanya mambo yako yote yawe yanatokamana na dini, kwa kauli yako, kwa matendo yako, kwa mavazi yako, kwa kunyoa kwako, kwa kuishi kwako. Leo tunasema kwamba leo wengi wasiokuwa Waislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia siku moja watakuwa Waislamu, wanaulizana maswali mengi kuhusiana na usafi ya Waislamu kutumia maji chooni. Na jambo hili kutumia maji chooni, watu wengi wasiofahamu kwamba maji ndio usafi wanaona kwamba ni jambo mbaya sana, tena wanaona kwamba ni uchafu juu ya uchafu. Lakini usafi ni miongoni mwa usafi ni kutumia maji. Hauwezi ukawa msafi bila kutumia maji hata siku moja. Leo mfano, kabla sijaingilia mada yangu, Muislamu kwa kuwa akiingia ndani ya choo anatumia kitabu Allah, anatumia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapata Aisha na Jane wamesimama, au wasichana wawili wamesimama mbele ya choo, wanataka kuingia ndani ya chooni, na huku mwingine ana maji masafi, mwingine ana maji machafu, maji ambayo yametumika pengine kwa kutoa uchafu ndani ya nyumba, ameweka pale, ndio anataka kuingia nayo ndani ya chooni, na huku ana tishu. Mwingine ana maji masafi na pia ana tishu yake. Kiakili ya haraka sana, na ambao kwamba atakuwa ni msafi ni yule ambaye amesimama na maji masafi tena na tishu. Ama huyu amesimama na maji machafu na huku anakuwa na tishu, siku zote anakuwa ni mtu mchafu wakati wake wote, kwa sababu maji ndio safi wa kila kitu. Huwezi ukaingia ndani ya chooni huko kisha ukafanya unavyofanya ndani ya chooni, kisha uweze kupeleka na maji machafu, uache choo pia ni chafu, nakuwa ni makosa. Umeacha choo ni chafu, na sehemu uchafu wako umetoka pia umewacha unanuka harufu mbaya. Na tuchukue mfano leo, umechukua mfano wa kwamba mtu anaendesha vile kuanzia asubuhi anaenda choo, Mara kwa mara enda choo, mara kwa mara enda choo, anajipangusha na tishu tu, tishu tu, tishu tu. Na mwingine anaenda anaendesha hivyo, na pia anaenda na maji, anaenda na maji kila kitoka anatumia maji, anatumia maji. Huyu anatoka na maji kidogo, akitoka chooni ananuka harufu nzuri. Lakini huyu ambaye anatumia tishu kila mara, itafika wakati watu wamwambia enda kaoge bwana, unatoa harufu mbaya sana hapa. Maana ile tishu haisafishi. Mfano wa hai, umebeba mtoto mdogo kidogo akaenda haja kwa mkono wako, huyu mtoto hajielewi, kidogo ameenda haja kubwa hapa, na unataka kwenda kazi na ndio nguo ushavaa. Nachukua mama mtoto, angalia mtoto ameniendea haja hapo, leta tishu, unapanguza, unaenda kazini. Ama unachukua maji unapanguza ile ndio harufu itoke, ndio uende kazini. Au ubadilishe ile nguo kabisa, ni chafu. Unaonaje ukipanguza na tishu kisha ukaingia kazini? Huko kazini utatoa harufu, itatoka harufu mbaya. Wakati wa jua jua hivi, umbu ama inzi zitakufata kwa sababu unatoa harufu mbaya. Kwa hivyo maji ndio asili ya mwanadamu yoyote, anafaa atumie chooni, awe Muislamu ama asiwe Muislamu. Mwanadamu yoyote anatakiwa atumie maji akienda chooni kwa kujisaidia haja ndogo au haja kubwa. An-nadhafatu wal khulusu min al-awsakh, uchafi na kujiondoa kukuwa mbali na uchafu. Na uchafu gani? Adnasi hisia ka adnasi min albaul wal ghairihi. Kuna adnas, kuna uchafu ambayo ni ya hisia, ambayo yaonekana mtu ametoka kukojoa, ametoka haja kubwa. Na kuna uchafu ambayo ya maanawia. Uchafu ambayo ni ya maanawia ni kama vile mtu kufanya vitu vya aibu aibu. Wewe umevaa kanzu nzuri, unapendeza, umebeba Qur'an, lakini huku kwa moyo wako wewe ni mshirikina, basi wewe ni mchafu bado. Kuna uchafu wa kindani wa moyo na kuna uchafu wa mwili wa kuonekana tu, mtu anaenda kuoga akuwe msafi. Unaweza kuwa umevaa tai unapendeza sana, umevaa Bible na Qur'an, lakini wewe ni mshirikina, wewe bado ni mchafu. Kwa hivyo kuna uchafu maanawia na kuna uchafu hisia.
مولاي صل وسلم دائما.
Uchafu hisia ni ile mtu kwenda haja kubwa au haja ndogo au kuonekana ni mchafu, pengine ananuka jasho, basi anaenda anaoga na kuwa msafi. Lakini kuna yule uchafu wa maanawia ambayo wewe umevaa kanzu, joho, nini, lakini ikiangaliwa kwa giza ni mshirikina au mzinifu, basi bado hajakuwa ni msafi. Na hiyo ndio usafi inatakikana kwanza kwa kila mmoja aweze kuisafisha moyo wako. Unapoingia msikitini kuswali, unafaa usafishe moyo wako, usafishe mwili wako, uende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ni msafi wa kindani kabisa na tena usafi wa kinje. Umesafisha moyoni mwako wa ndani, hauna unafiki tena, hauna ukafiri ndani ya moyo wako, hauna ushirikina ndani ya moyo wako. Yaani wewe haujakuwa na uzinifu ndani ya moyoni mwako, umetumia usafi wa uchafu, umetoa uchafu wa maanawia, umekuwa na usafi wa hali ya juu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo unaweza kuwa unaonekana msafi kwa sababu umevaa kanzu nzuri, umevaa kofia nzuri, unapendeza, lakini kwa moyoni mwako bado ni bakhili. Unakuwa unashangaza Malaikatu Rahman, unashangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotembea viumbe vya Allah ambao wajui wanakuwa wanashangaa na mmoja kama huyu, mbona huyu naye anavaa vazi takatifu na moyo wake si mtakatifu? Ni bakhili, jana linyimana maskini, alifukuza yule, jana alizini na binti wa yule, alifanya uchafu wa namna ile, alifanya ushirikina, alichinja kuku hapa na pale. Na ile hali kwa macho ya watu wewe ni msafi, unaonekana umevaa kanzu nzuri, unapendeza, wewe ni sheikh, unaheshimika, lakini mbele ya sheitani tu Sheitani anajua kwamba kweli huyu mtu ni mtu wangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usafi ni muhimu sana, hata wasiokuwa Waislamu. Usafi wa kuenda chooni na maji ni muhimu sana kuliko kutumia tishu kila wakati. Ukiona ndio inatosha, inafaa utumie pia vile vile maji baada ya kutumia tishu. Nasema wa amma taharatu shar'an, yani usafi kisheria ni rafu ma yamna salata min alhadathi, ni kuondoa yale ambayo kwamba inazuia swala kuswihi kutokamana na uchafu ulionayo, au najasati au najisi. Amma hukumu taharatu, ama hukumu ya usafi, fa inna taharata najasun wa izalatihi ma dhikri wal qudrati, ma dhikri wa qudrati, yani kuondoa najisi. Inafaa kuondolewa najisi ile pindi unapokumbuka wewe una najisi katika mwili wako, na pia ukiwa na uwezo wa kuondoa ule najisi. Waqala taala sala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndio Allah akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa thiyabaka fatahir. Wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaanza dawa yake kwa kulingania watu katika dini, kwanza alihimizwa kuwa msafi wa moyo, akawafanyiwa usafi tena kuwe ni msafi kwa nguo zake, asisimame mbele ya watu ikiwa nguo zake ziko na najisi. Na hata wewe pia unapoenda kulingania watu au unapokaa unataka Allah akusamee madhambi yako, Allah akufungulie, kuwa msafi wa moyo na pia kuwe msafi wa mwili, ili malaika wa Rahman wawe furaha na wewe katika maisha yako. Waqala taala antahira baiti litaifina, Allah anamwambia tena Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, antahira baiti litaifin, ewe Ibrahim na Ismail, pia mkimaliza kujenga nyumba yangu ya Kaaba au msikiti tukufu wa Maka, muweze kuwa mwenye kutahirisha nyumba yangu kwa watu ambao kwamba watakaokuja kutufu katika hilo nyumba, muisafishe. Yani hata sehemu za ibada zatakiwa kuwa zenye kusafishwa. Kila sehemu hazitumiki kwenye karatasi. Usafi hizi zote hazikutumika karatasi ndio zikasafisha sehemu, bali zilitumika maji ndio ilisafisha kila sehemu. Nyumba ya Allah inasafishwa na maji au inafagiliwa inakuwa safi. Nyumba yako unasafisha na maji inakuwa safi. Mwili wako kama leo utatumia karatasi, we utakuwa ni mchafu wakati wowote ambao unatembea, hata ukivaa nguo safi, hata ukivaa tai, hata ukivaa nini, hata ukitembea kwenye gari gani, hata ukiitwa mkubwa aina gani, lakini bado unatumia tu tishu peke yake, utumii maji, we unabaki ni mchafu. Na hiyo unafaa uweze kuirekebisha kila wakati, uwe msafi, na usione kwamba usafi huo ni wa Waislamu peke yake, ni wa khalaikillahi fil alamin, ni wa ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima. Ila Waislamu wanapotumia usafi wa namna hii wanapata thawabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapa thawabu. Tunaambiwa kwamba dini bikitabillah, jaribu kufata kitabu ya Allah kila wakati. Fata Taurati inafundishaje kuhusu usafi, fata Injili inafundishaje kuhusu kwenda choo, fata Zaburi hivyo hivyo, fata Qur'ani inasemaje. Usije ukawa unafata kwa sababu ya ushabiki ya kwamba hii ni mafundisho ya Muhammad peke yake. Hapana, ni mafundisho ya Nabii Isa ambayo kwa wenzetu anatambulika kama Nabii Yesu. Anapotaka kuswali anatawadha, anaenda choo na maji. Na mie na wewe ambaye leo unajidai kwamba unamfuata yeye, ni mfasi wake kabisa, tumia maji kama alivyokuwa akitumia Nabii Yesu alayhi salatu wassalam. Na ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu ambao wamefata dini kamil aliyokuja nayo Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Anasema tena, na miongoni mwa kufata Qur'an ufate sunna yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kule unapokuwa ni mchafu kwa mwili, unapoenda kwenye chooni ni uweze kuchuchumaa na uweze kujitumia pia maji kama alivyokuwa akitumia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Manabii walitumia maji wote, mimi na wewe ndio leo tumeingiza fikra zetu katika mawazo ya kutii hawa manabii. Mimi na wewe ndio tumeshindwa kufundisha mafundisho ya Mungu kwa haki inayotakikana, ili ulimwengu mzima watu wajue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namna ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufata namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anataka tuweze kutumia maji kila wakati, na Mtume wake anasema tutumie maji kila wakati. Na pia ukiwa ni bakhili, ukiwa ni mzinifu, ukiwa ni mchawi, jaribu kuwa mwenye kutubu kila wakati, uache uchawi, ukuwe ni msafi wa kindani, msafi wa kiroho na pia msafi wa kimwili. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika na kile ambacho shekhe alikuwa ametuandalia leo hii. Kwa kile ambacho tulikuwa tumesahau, alhamdulillah tumekumbuka, na kile ambacho hatukuwa twajua, alhamdulillah tumeelimika. Na kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, utlubul ilm hatta ila sin, yani tutafute elimu hata ikitubidi tusafiri katika umbali ambao ni mbali sana. Hivyo basi tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tusikize kile ambacho watoto wamejifunza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. صدق الله العظيم.
Muda umetuishia katika ukumbi wa Kiislamu, lakini inshallah Tunaweza kuwasiliana katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamuChannel1, ukituwasilishia maoni yako, mapendekezo yako na maswali ambayo ungependa tumwasilishie Sheikh. Inshallah, na kuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.